Of course, it was not the U.S.
و ما در جلسه بودیم که داشتیم برنامه رو
that was behind my
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema sio Marekani ndio iliyotaka kumuua bali ni Israeli wakati akiwa kwenye mkutano, lakini akaongeza kwamba jaribio hilo lilishindwa.
Attempt on my life. It was days ago. I was in a meeting. We were discussing the ways to move forward, but thanks to the intelligence by the spies that they had, they tried to bombard the area that we were holding that meeting.
Ameongeza kuwa walikuwa kwenye mkutano wa kujadili nini cha kufanya na kulingana naye walishambulia kwa bomu mahali pa mkutano kwa kutegemea habari waliokuwa nayo kutoka kwa wapelelezi wao.
How can we know for sure that in the middle of the talks, the Israeli regime will not be given permission again to attack us?
Lakini Mungu asipotaka hakuna kinachotokea, amesema. Hapo awali, Ali Larijani, mshauri wa kiongozi wa Jamhuri ya Kiislamu na mjumbe wa Baraza la Kupambanua Mafanikio, alisema kuwa Israeli iligundua eneo la mkutano wa Baraza Kuu la Usalama la Taifa na kutaka kuwaangamiza viongozi kwa kuwashambulia kwa mabomu, lakini hawakufanikiwa.
Once again, I would like to tell you that it is Israel that does not want such things to happen in the region. Israel does not want to see peace and tranquility in the region.
Rais wa Irani alisema, siogopi kuuawa nikitetea nchi yangu na uhuru, lakini je, hii italeta utulivu?
But I would like to once again repeat that the United States President, Mr. Trump, is capable enough to guide the region towards a peace and a brighter future and put Israel in his place or get into a pit, an endless pit or a swamp.
Amesema kuwa Irani haikuanzisha vita na hatutaki vita kuendelea, Bwana Pezeshkian alisema. Tangu kuanza kwa kazi ya serikali, kauli mbiu yao imekuwa daima kudumisha amani na nchi za eneo hilo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter.
And is a war that Netanyahu
Of course, it was not the U.S.
ما در جلسه بودیم که داشتیم
behind my.
the attempt on my life.
Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema sio Marekani ndio iliyotaka kumuua bali ni Israeli wakati akiwa kwenye mkutano,
It was days ago. I was in a meeting. We were discussing the ways to move forward, but
lakini akaongeza kwamba jaribio hilo lilishindwa. Ameongeza kuwa
thanks to the